Harusi eti.
Pande za
Ukashike shika.
Kwenye kuchorea huwa haina mwanamke nyota.
Rangi tatu. Hao rangi tatu hapo.
Mbagala usematima.
Kuoa. Utaamka ni rahisi. Bali kaa naye ndani, shida linakuja hapo. Choma tu la. Na huduma sasa. Naweza kuwa nje ukasahau. Bwana nje bado huko.
Shemeji wangu siku moja anafanya kazi Njombe sana. Yaani ukiamini kitu ndio kinachokutokea. Ukiamini kufanya kitu hadi labda niroge. Ndio kinachokutokea kweli. Ndio anasema, nikamwambia yaani kipindi fulani hivi nilienda kwa mganga. Nikachukua hela ya biashara. Akawa anauza kweli, kumbe ni upepo. Kipindi chenyewe tu. Mwingine akaenda kuchukua hela tena bado asiuze. Akasema ni ujinga tunamfaidisha mtu. Kumbe ni upepo.
Mbona mpumbavu akaacha.
Kumbe naona na msimu. Kwa hata maisha haya unaweza kusema labda ni matimu. Shanga tu msimu wenyewe.
Hali mbaya.
Watu wadai kukubali wewe, kwa nini kila siku upate wewe? Oh.
Wanafunga eh?
Mungu anafanyia riziki, ndio maana Mungu aweza akakupa hela. Wewe bado hauna akili ya kujimiliki. Unasumbua watu. Una umri tu ukifika nakupa hela, unajua kabisa kuanza kucontrol hizi hela.
Mm.
Nikupa wewe kaka kijana ka miaka 25 hela wewe tunakuzika kwenye mabao.
Maisha yatakuwa vizuri. Hivi naanza kuwa huko.
Kwa tendo la kuishi na mtu. Ana wanaweza kuigana. Ukisikia ndugu yake yule. Yeye lazima mwezi wa tatu.
Mtamuuliza sasa hivi wala vipi? Kaja shemeji. Si ndio mwenzewe kwa
Unajua shemeji atamlisha nini?
Kwenye kibubu siku na hela.
Ni kibubu.
Eh.
Pande za kimagharibi.
Au na amenunua jiko la gesi. Yaani mpango gani? Amenunua jiko la gesi.
Analo kashajaza gesi. Mjaza gesi. Enda vizuri. Enda vibeba maziwa.
Ana mzazi wake akikupa binti yake wewe. Unajua mzazi hana akili vizuri naye. Umesikia mna sio mnyalo wewe.
Chinga.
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 Sasa ndio mkabidhi binti yako ndio mkaanze maisha. Ndio maana sasa na mzee ukapima kuungana vizuri. Baadaye mzalishe vitoto. Zinavyotetea huruma, babake amekimbia mke.
Au katimuka.
Au kafukuza mke.